Wa alaikum salam.
Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee nabii wa umma, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia nikihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio kufaulu katika maisha ya dunia hii na ndio kufaulu katika maisha ya kaburini na mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama khutba ambayo takayoilenga katika siku ya leo itakuwa imezungurukia katika kalima, katika neno hili ni'mat Allah, neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na neno hili tumeliondoa katika aya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika suratu Nahli alipozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, yaarifuna ni'mat Allah, wanaijua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yunkirunaha. Ikiwa tutaanzia katika aya hii hatutoweza kuifahamu vizuri aya hii, inabidi tupande juu kuanzia katika aya ambazo zilizokuwa juu ili tuweze kuteremka na kuweza kufika katika aya hii. Na tutakapofika katika aya hii ndio tutakuja kubainisha kalimatu ni'mat Allah, neno ni'mat Allah. Anazungumza Sheikh rahimahullah Muhammad Mukhtar Ibn Muhammad Al-Amin Shinqiti rahimahullah ya kuwa mujahidi alipokea sababu nuzuli kwa kushuka aya hii kwa kuna Arabi ambaye bedui ambaye aliyemjia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwa ajili ya kumuuliza baadhi ya masala. Alipofika mbele ya Mtume wa Mwenyezi Mungu na huku akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqara alaihi aya, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amemsomea aya miongoni mwa aya ndani ya Qur'an. Allahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia nyumba zenu kuwa ni sehemu ya kupumzikia kwazo. Hizi nyumba ambazo tunazoishi, Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku ili tuweze kupata sehemu ya kupumzikia. Mtume alipotua katika sehemu hii, yule bedui akamwambia naam, akaitika ni kweli. Allah kajalia neema ya sisi kuweza kupumzika ndani ya majumba haya. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kutuacha ndugu zangu tuweze kuishi bila kuwa na majumba, labda tungesumbuka kutokana na joto la jua. Lakini kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala akayajalia majumba kuwa ni sehemu ya sisi kupumzikia kwayo.
Kwa hiyo alipomsomea bedui yule akamwambia ndiyo, manake ni kweli kabisa Allah katuneemesha. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuneemesha neema kama hizi ni kutaka binadamu aweze kushukuru, kwa sababu wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yoyote ambayo binadamu anayo isipokuwa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo neema ya majumba ni kutaka tupate sehemu za kupumzikia kwazo tuliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya majumba kama mnavyojua ndugu zangu, kuna mengi yanayojiri ndani ya majumba. Kuna wadudu tofauti ya kumhifadhi mwanadamu huyu kutokana na mashaitani. Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea ulinzi mwanadamu, yahfadhunahu min amri llah. Hawa malaika wanamhifadhi mwanadamu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapolala elewa ya kuwa kuna malaika wanakuhifadhi wewe kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na majini na kutokana na wanyama tofauti. Hii ni neema kwa Allah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya majumba kuna kunguni ndugu zangu, ndani ya majumba kuna panya, ndani ya majumba kuna miserebani na kuna wengine maskini. Japokuwa namuona binadamu anapoamka anafanya kibri, lakini unapomkuta anapolala anakoroma na ukonda unatoka kinywani, huku ananguruma, labda utazani ni jenereta iko inawaka. Je, wale wadudu hawawezi kuingia ndani ya kinywa? Je, hawawezi kukuingia hawa wadudu ndani ya masikio? Hawawezi kuingia ndani ya mapua hali ya kuwa umelala? Haliwezekani hilo, mja wa Allah, kwa sababu lahu muaqibatu min baini yadayhi, ana malaika mwanadamu anaomlinda anapokuwa amelala, ikiwa ni usiku na ikiwa ni mchana. Yahfadhunahu min amri llah, wanamuhifadhi mwanadamu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume alipomsomea huyu jamaa aya hii na kumkumbusha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa wanadamu wengi hawashukuru katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Unapolala mja wa Allah, yako mengi ambayo yanayopita ndani ya nyumba ya kuweza kukuzuru wewe binadamu, lakini unahifadhiwa mnakayoyatengeneza kupitia ngozi za wanyama ambayo ni mahema. Zile hema ambazo watu wanazozitengeneza, ukisafiri unaweza ukazitumia katika kuzifungua na huku ukipumzika. Ndiye Allah anaashiria ya kuwa kama Allah subhanahu wa ta'ala kakuruzukuni majumba haya ambayo mnayo na pia hata mahema ambayo mnayosafiri nayo kwa ajili ya safari zenu, ili muweze kupata kupumzika ndani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anakukumbusheni katika neema zake. Yule jamaa akasema ndiyo kabisa, maanake anakubali kutokana na neema ambazo Allah kamneemesha kwazo mwanadamu. Kwa hiyo kupitia ngozi za wanyama Allah subhanahu wa ta'ala anaashiria ya kuwa mnatengeneza mahema na nyumba tofauti za kuweza kukuhifadhini au kukustirini pindi mnapokuwa mmesafiri katika safari zenu. Na hii inatosheleza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'udu ni'mat Allah la tuhsuha, mkikaa chini wanadamu kuhesabu neema za Allah hamtoweza kuzihesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaendelea, waja'ala lakum min juludi al-an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'anikum wa yawma iqamatikum. Anaashiria pindi mnapokuwa katika safari mnayatumia majumba hayo mnayokuwa mmeyatengeneza kupitia ngozi za wale wanyama. Wa min aswafiha, na katika pamba ambazo Allah akakuruzukuni kuna mengi ambayo mnayoyatengeneza wanadamu ili kuweza kukunufaisheni katika maisha ya kidunia. Wa aubariha, na kupitia nini? Manyoya ya wale wanyama.
Wa ash'ariha, na kupitia nywele za wale wanyama. Wa mataan ila hin, yote hayo ni neema ambazo alizokuneemesheni Allah subhanahu wa ta'ala kustarehe mpaka kwa ule muda ambao alioupanga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuonesha neema ambazo kamneemesha kwazo mwanadamu katika dunia hii, pindi Mtume alipokuwa akimsomea maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yule bedui ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea anazungumza kupitia aya hizi katika Suratu Nahli. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akakujalieni vimvuli ambao ni vimvuli vya miti, japokuwa leo wengi hawakuelewa faida ya miti wakaikata, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kakujalieni kuwepo vimvuli ili muweze kustarehe kwavyo, kupata hewa na mengineyo, kukusaidieni katika maisha nini ya kidunia. Wajaala lakum min aljibali aknana, akakujalieni kupitia milima zile kuhufu wa husun, zile ngome pamoja na mapango. Maanake majumba ambayo mnayoyajenga kupitia nini? Kupitia ndani ya milima. Allah subhanahu wa ta'ala, zote hizo ni katika neema ambazo alizomneemesha kwazo mwanadamu. Wajaala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum, na Allah subhanahu wa ta'ala akakujalieni mavazi ambayo yanaweza kukingeni na jua. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, alimuumba mwanadamu umbo lililokuwa lizuri na kuweza kumstiri kupitia mavazi, mavazi ambayo anayokukingeni kupitia jua. Na Allah subhanahu wa ta'ala akakujalieni mavazi ambayo yanayokustirini pindi mnapokuwa vitani, zile antibali unapokuwa umezivaa. Yote hii ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia, anasema kadhalika yutimu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Neema hizi alizozizungumza Allah ni kutaka kutimiza neema zake juu yenu ili mpate kujisalimisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipozungumza neema nyingi zote hizi, pindi Mtume alipokuwa akimsomea jamaa huyu alikuwa anakubali ni kweli kabisa. Kwa haya yote ambayo Allah kamruzuku kwayo mwanadamu inatosheleza kuwa ni neema. Lakini tunapaswa kufahamu ndugu zangu, ikiwa kama mwanadamu atakaa chini kwa kuhesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, hatoweza kuhesabu neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kamneemesha. Inatakikana katika wakati wa raha na wakati wa shida uwe ukikumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mathalan usafiri umekuwa ni mzito, lakini utamsikia mtu anakwambia mimi huwa sijivurugi, nikipita hapa ndogo ndogo nafika. Lakini je, binadamu unakumbuka neema ya miguu kuwa Allah amekuneemesha? Na je, kuna kile ambacho ulichompa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo? Au macho aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala unakumbuka kuwa kama ni neema? Lakini wa qalilu min ibadi yashkur, ni wachache ambao wanaoshukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unasema ikiwa mimi nitapita hapa muda punde tutakuwa nimefika, basi elewa ni kwa kuwa alikuneemesha Allah miguu miwili, na ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akakuneemesha macho mawili. Lakini fikiria mja wa Allah, wale ambao hawakujaliwa hivyo wako katika hali gani? Kwa hiyo unapokuwa katika shida inabidi ukumbuke neema alizokuneemesha kwazo Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hautosumbuka kwa kuenda ndogo ndogo, basi ni kwa sababu una miguu miwili aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam naj'al lahu aynayn, je, Allah kukupeni macho mawili, walisana wa shafatain, na midomo miwili na ulimi, wa hadainahu najdain, na Allah alikuongoza katika njia ambayo iliyokuwa sawa, ambayo ni njia ya Uislamu.
Kwa hiyo kumbuka neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuneemesha kwazo, itakusaidia kuweza kumshukuru Allah ukweli wa kumshukuru. Neema ya afya ambayo unayo, ni wangapi ambayo afya inazofika? Inabidi uyafikirie haya mja wa Allah, ikupelekee kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema ambazo alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waqalilu min ibadi yashkur, ni wachache wanaokumbuka neema hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mja wa Allah, kumbuka unapokuwa katika neema uweze kukumbuka kuwa Allah ndiye ambaye kakuneemesha kupitia neema hiyo, na we si wa ajabu kwa kuneemeshwa neema hiyo. Wako wengi ambao neema hiyo unayo hawakuweza kuipata. Ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea anasema, fa in tawallaw fa innama alayka albalaghu almubin, ikiwa mtakengeuka kwa neema alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye Allah anamwambia basi waambie wewe ni juu lako kuweza kufikisha na kuweza kubainisha maneno ambayo yaliyokuwa ya wazi, ambayo ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye tunaingia katika aya yetu, yaarifuna ni'mat Allah. Allah kaileta hii aya baada ya kuzungumzia neema nyingi ambazo alizomneemesha kwazo mwanadamu. Jamaa alikuwa ametosheka na haya ambayo kamuuliza Mtume na Mtume akayamsomea, lakini Allah akaileta hii aya baada ya kutaja neema nyingi ambazo tulizozitaja kupitia majumba tunayoishi ndanimo, majumba ya hema ambayo tunaposafiri anatusaidia, akatuonesha neema za wanyama ambao tunawatumia kwa kula na tunaowatumia katika kutengeneza vitu tofauti vikiwemo vyombo, mikaba ambayo tunayovalia nguo na mengineyo. Lakini Allah akataka kuwakumbusha wale waweze kukumbuka hili jambo ya kuwa yaarifuna ni'mat Allah, ya kuwa kuna watu wanaijua neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma yunkirunaha, ila wanaikanusha. Wa aktharuhumul kafirun. Kwa makusudio ni Uislamu, lakini kauli ambayo ilikuwa sahihi, makusudio ya neema hapa hiya Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Allah zimwendee. Kwa hiyo mtume ni katika neema ambazo zilizokuwa kubwa tuliopewa sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fata njia ambayo alikuwa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo makusudio ya neno neema katika aya hii, Allah akiwaambia washirikina ya kuwa mlijua neema ya Allah na mkaikanusha, maanake mlimjua Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini hamkuweza kutaka kumfata ukweli wa kumfata. Na Allah subhanahu wa ta'ala anayathibitisha ndani ya Qur'ani, alladhina atainahumul kitab, wale waliopewa kitabu, yaarifunahu, wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yaarifuna abnaahum, kama jinsi wanavyowajua watoto zao. Lakini wa inna fariqa minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, wako kundi ambalo linaijua haki lakini linakanusha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna ufahari mkubwa ndugu zangu kwa sisi kuwa nyuma ya kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wako wengi ambao mpaka sasa hawajabahatikiwa kuweza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwisho wao itakuwa ni ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo neema ya kumfuata Mtume ishukuru kwayo. Hii ni neema kubwa kuliko neema zote unazozijua wewe mja wa Allah. Kuona Allah amekuongoza katika njia iliyokuwa sawa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni neema yafaa juu yangu na wewe kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Allah anasema walijua neema ya Allah lakini wakaikanusha. Hawakumkanusha tu Mtume. Allah anazungumza katika Suratul An'am, walaqad na'lamu annahum laqad na'lamu, kwa hakika tunajua annahu la yahzunuka alladhi yaqulun, kuwa unahuzunika na yale wanayoyazungumza washirikina makafiri kwa ujumla. Fa innahum la yukadhibunak, lakini fahamu ya kuwa hao hawakupingi wewe Muhammad, walakina adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, hao wanazipinga aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi utampinga Mtume sallallahu alaihi wasallama na hali ya kuwa yale aliyokuja nayo ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Qur'ani ndugu zangu imetumika katika zama zile na katika zama hizi na katika zama ambazo zitakazokuja. Alam tara anna alfulka tajri fil bahri bi ni'mati llah liyuriyakum min ayati inna fi dhalika la ayati likulli sabarin shakur. Allah anauliza, je, hivi hamuoni jinsi safina zinakwenda katika bahari usiku na mchana, watu wanasafiri kupitia maboti? Alam tara anna alfulka tajri fil bahri bi ni'mati llah, ni kwa neema ya Allah anajalia zisiwezi kuzama. Je, suala la kujiuliza, huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizipanda boti? Majibu utakwenda kuyatafuta mwenyewe, lakini leo tunayashuhudia leo katika ulimwengu ambao tunao sasa. Na hii inajulisha wama yantiqu anil hawa, hakuwa anazungumza kutokana na matamanio ya nafsi yake, in huwa ila wahi yuha, ila ilikuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama yatabaki kuwa ni muujiza, na uwe na yakini ya kuwa ni maneno yalitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama aliyazungumzia hayo karne hizo na mpaka sasa unayashuhudia, ni juu lako kukubaliana ya kuwa huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni Allah asema liyuriyakum min ayati, ili kutaka kukuonesheni katika alama zake. Inna fi dhalika la ayati likulli sabarin shakur. Na haya ni katika mazingatio kupitia alama za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ya muda mchache sana yanayowasumbua wengi kuiacha sheria ya Allah na kukimbizana na dunia. Akiwemo Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, alikuwa ni mtu anaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri, ameondoka katika familia iliyokuwa ya kitajiri. Baba ya vijana inabidi ndio awe karibu na kukimbizana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanahitajika kuweza kuitumikia hii dini. Mus'ab aliacha dunia kwa ajili ya kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliacha dunia kwa ajili ya kufata Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni kijana, anapopita watu wanamuelewa kutokana na manukato tu ya harufu yake, kwa sababu kwao walikuwa wameruzukiwa mali na wazazi walikuwa wanampenda. Alikuwa ni mtu anajihitamu na mavazi, kuvaa vizuri. Lakini kama mnavyojua kawaida, ndugu zangu, vijiwe havikuanza leo. Katika kijio watu walikuwa wakikaa wanamtukana Mtume kama jinsi watu wanavyokaa wanatukana mashehe usiku na mchana katika vijio. Havikuanza leo, mabaraza ya kuanza leo. Walikuwa wanaikaa wanamtukana Mtume, kijana anapita anasikiliza kila siku, huyu mtu anatukana, anatamani siku moja aweze kumuona. Akapata bahati ya kuweza kwenda na kujua sehemu ambayo Mtume yupo, na kweli ulikuwa ukimtizama kijana kwa mandhari ya uzuri, Allah amekuwa amemruzuku mavazi yake yenyewe, akipita ni lazima ujue kijana amepita. Lakini alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wenyewe wanamtazama Mus'ab jinsi amewaka, wewe mwenyewe unakiri kwa kuwa kabisa kijana amekomplete mavazi, kwa sababu mali ilikuwa kwao. Lakini akaenda akasilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kusilimu na akaanza kuifanya ibada katika njia ya siri. Lakini ndugu zangu, kama mnavyojua, siri haiwagi, ni lazima iko siku itadhihirika. Kijana mmoja anaitwa Talha akawa alimuona jinsi alivyokuwa anasali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kwenda kuambia wazazi wake na kuambia wa Makuraishi, akaweza kutengwa Mus'ab ibn Umair, lakini hakujali hayo kwa kuweza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea katika njia, wakamtenga, lakini akaendelea kufuata kitabu na sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotokea hijra ya kwenda Habasha, akawa alimwacha Mus'ab na yeye aende pamoja na Waislamu, lakini aliporudi akamkuta Mtume kwa anatoa mawaidha. Mtume alipomtazama Mus'ab amebaki anavaa nguo za viraka, na ni mtu ambaye kwao palikuwa mali kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Uislamu, alitengwa na wazazi na jamii nzima ikamkataa. Mtume anamwambia maswahaba, mnamuoneni yule kijana yule, mnamkumbuka? Je, au mna taarifa ya wazazi wake ndani ya mji huyu? Maswahaba wanambia ndio tunamjua, lakini angalia jinsi alivyokuwa kwa sasa, anavaa nguo ambazo ni viraka.
Lakini ili awe tu nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali ilikuwa ni nzito ndugu zangu, mpaka ngozi yake inakuwa inapauka inakunjana, lakini kwa ajili ya kufata sunna, kwa ajili ya kuwa nyuma ya Mtume alikubali vyote aweze kuachana navyo na akawa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mpaka ilipofikia kufa kwake, wanatafuta hata sanda ya kuweza kumvika inakosekana, wanachukua nguo zake ili kuweza kumstiri azikwe, wakifunika sehemu ya juu, sehemu ya chini inabaki wazi, na wakifunika sehemu ya chini, sehemu ya juu inabakia wazi, mpaka wanaenda kumwambia Mtume, tumekosa la kuweza kufanya. Mtume anambia chukueni majani muweze kumfunika katika sehemu ambayo inayobaki muweze kumzika. Lakini haya yote ndugu zangu aliyafanya kwa ajili ya kumfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye Allah akasema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waaminifu kuna wanaume, sio kwa sifa ya wanaume, imani na kuweza kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na maazimio kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa walimwahidi Allah ukweli wa kumwahidi na wakasadikisha ahadi ambazo walizofanyaje, walizojikubalisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema kuna miongoni mwao wamekwisha ondoka katika dunia hii na bado wengine wanasubiri na hawageuzi msimamo wao kupitia dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na wote watakaofuata sunna hadi siku ya malipo. Allah tunamuomba atujalie na atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Aya ambayo tulikuwa tunazungumzia kwa ufupi katika suratu Nahli, yaarifuna ni'matallah, wanaijua neema ya Allah, lakini thumma yunkirunaha, lakini wanaikanusha, wa aktharuhumul kafirun, na wengi ni makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa ulimwengu. Ndugu zangu, kuwa katika kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kuifuata, na hautoweza kufaulu isipokuwa uwe katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na njia ya Mtume haiji kimaneno, bali inakuja maneno na vitendo. Unapotumia maneno mengi, vitendo hamna, hakuna kitakachokusaidia katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jalia akhlaki yako kuwa nzuri, tabia yako kuwa nzuri kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usidai ya kuwa wewe unamfuata Mtume na aliyakuwa huku vitendo vyako vina khalifu kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jalia kauli yako na vitendo vyako viende sambamba katika kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema ambayo tulioipata ndugu zangu. Neema ya kuwa nyuma ya huu Mtume ni neema ambayo iliyokuwa kubwa zaidi kuliko neema zote. Kama mlivyosikia jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa anazungumzia neema ambazo kamneemesha kwazo mwanadamu katika dunia hii, kisha chini akataka tukumbushe ya kuwa zaidi ya hiyo ni nyinyi kumfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, ikiwa mtamfata Allah basi mfate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mnampenda Allah mfateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Aya hii ndugu zangu, ukitizama katika Suratul Imran, aya ambayo iliyoko juu, utaona maneno ambayo Allah aliyatumia, yauma tajidu kullu nafsi ma amilat min khairi muhdara, siku ambayo kila nafsi itakutana yale ambayo iliyoyatenda katika dunia hii yatakuwa yamehudhurishwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, yakiwa ni mazuri, yakiwa ni mabaya. Binadamu ataomba Allah subhanahu wa ta'ala kumweka mbali masafa marefu kutokana na yale ambayo aliyoyatenda. Na Allah akasema yuhadhirukumullahu nafsa, Allah anazionya nafsi, wallahu raufun bil ibad, ni mpole Allah na ni mwingi wa huruma kwa waja wake. Ukitizama aya hii utaona ya kuwa dawa ya wewe kuepukana na siku hiyo Ni kushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aya ilipokuja juu, aya ya chini ikaja kuhadisia habari za Mtume, utafika unaona uhusiano ambao ulioko katika aya mbili hizi. Kutaka kupona siku hiyo ni wewe ushikamane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuweni katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, eshi kama alivyoishi Mtume. Jalia ndani ya nyumba yako wewe kuweka maisha ya Mtume ndani ya nyumba zetu, wala usieshi katika mazingira ya kutumia maneno kuliko vitendo. Mtume aliishi vipi? Inabidi uangalie, jitahidi angalau kwa uchache zile ibada zilizokuwa ndogo alikuwa akizifanya Mtume, ushikamane nazo, kwa sababu anasema Mtume, matendo yaliyokuwa mazuri ni madogo yenye kuendelea na kudumu. Lakini jitahidini sana ndugu zangu kuifata njia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu hii ndio neema ambayo tuliopewa katika huyu umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio ambayo tuliweza kupenda kukumbushana katika siku hii ya leo. Tuelewe ya kuwa ndugu zangu, leo tupo na kesho tutakuwa hatupo, kwa sababu tusipopita katika njia ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, tutakuwa katika njia ambayo itatupelekea kuweza kuangamia, kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Waman yushaqiqi rasul ay waman yukhalifu rasul, atakaye mukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa atakuwa amejiwa na ubainifu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yattabi' ghayra sabili almu'minin, akafata njia isiyokuwa ya wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu ambao waliacha dunia kwa ajili ya kuitafuta akhera, watu ambao huwezi kukubaliana na akili sawa na yale ambayo waliyafanya kupitia katika zama zile, jua likali, mtu unamsikia ametoka hapa anaenda Baghdad, mtu unamsikia ametoka hapa mpaka wanafika Tunisia, mtu anatoka Madina au anatoka katika mji mtukufu wa Maka na joto ambalo linalopatikana katika ile nchi, lakini unasikia wamefika Mairaki mpaka wameingia Mahispania. Ichukue hiyo safari, mtu anasafiri anaenda Ethiopia katika zile zama. Acha Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwarizia. Leo mimi na wewe kwenda tu na miguu hapa na kanyosha, unaona usio ni uzito wa hatari, lakini sikiliza hawa watu. Hawa watu nafsi zao ilikuwa ni nafsi zingine. Hawa watu walikuwa ni watu wa maajabu sana, akili haiwezi kukubali kwa yale walioyafanya, safari walizozifanya mpaka wakahakikisha Uislamu umefika kule. Je, wewe katika huyu Uislamu una msaada gani ushaufanya juu ya Uislamu? Au umeikata? Au ukitoa mia yako wanakuambia kwa kama Abubakar, unaona ni kweli? Ni sahihi? Mia yako unayodanganywa kutoa kwa ajili ya sadaka tu umekuwa sawa na Abubakar, unakuwa uko unajichanganya, unakuwa uko unajichanganya. Walioyafanya hawa watu ni mazito. Mtu anatoka Madina mpaka Iraq, jua likali, farasi, chakula. Leo wewe juhudi ndogo mimi na wewe inatushinda kuweza kufanya kwa ajili ya dini. Wallahi, turejee katika historia ya watu, utaona kama watu ni watu wa maajabu sana. Acha Allah hawarizie. Wameishi muda mchache, ila walioyafanya ni makubwa. Wameishi muda mchache, walioyafanya ni makubwa. Acha Allah warizie kwa juhudi na kazi ambayo walioifanya. Kwa hiyo ukipita katika njia ya Mtume na wale waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama umeikhalifu njia hiyo, nuwallihi ma tawalla, Allah atakuacha huko unapoelekea, lakini wanuslihi jahannam, mafikio yako yatakuwa ni ndani ya jahannama, wasaat masira, na itakuwa ni mafikio mabaya. Ndugu zangu, Uislamu unakuhitaji na unanihitaji kuweza kufanya juhudi, amwalikum wa anfusikum, kwa mali zetu na nafsi zetu, kwa ajili ya hii dini, kwa ajili ya hii dini. Yako makubwa yamefanyika mpaka Uislamu ukufikie wewe. Wako watu walipoteza maisha kwa ajili ya hii dini. Wako watu waliacha dunia kwa ajili ya hii dini, lakini wakaamua kushikamana na kitabu cha Allah Na sura za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika salihin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una. Aqimis.